Basi kabla hujafanya hatua yoyote, baada ya neno tunaomba maombi pia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania katika kipindi hiki cha uchaguzi. Mungu wetu wa amani akatupitisha kwa amani yake iliyokuwa ipitayo akili za binadamu, ili tukachague kwa ya makusudi na mapenzi yake. Basi na ishara ya Utanzania hapa kidogo tuweze kuomba kwa ishara ya bendera hii kama Tanzania yetu tunaiweka mikononi mwa Mungu sasa. Karibu baba.
Basi tumuombe Mungu kwa ajili ya nchi yetu, na hasa sasa tunapokuwa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Mungu afanye amani, na kwa kweli tunamhitaji. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupa nchi yetu Tanzania nzuri kabisa na mipaka yake yote. Sante kwa kutupa Watanzania wote wa rangi zote, wa makabila yote. Tunakushukuru sana hata kwa ajili ya kutupa viongozi wa namna zote ambazo e Bwana umetupa katika nchi yetu. Umetupa nchi yenye rutuba, umetupa nchi yenye misitu na hata na wanyama na hata na bahari na hata na maziwa na hata na samaki wa aina zote. Yote haya Baba tumeyapata kutoka kwako. Tunakushukuru sana e Bwana. Tunasogea mbele zako kukusihi katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako umesema tukuombe neno lolote na utafanya. Mbele yetu kuna uchaguzi mkuu e Bwana. Tunaweka mikononi mwako siku zote ambazo e Bwana, kwanza hizi za kampeni, tunaomba amani yako ikatawale, na hata ile siku ya kwanza kabla ya siku ile ya uchaguzi, maana yake juma moja kabla ya uchaguzi, tunaliweka mikononi mwako tukifunika kwa damu yako Yesu Kristo sekunde na dakika na masaa yote ya juma hilo la kwanza, na hata ile siku ya uchaguzi yenyewe tunaikabidhi mikononi mwako e Bwana. Tunakusihi e Mungu ukawe mfalme, na hata ile wiki ya kwanza baada ya uchaguzi, siku hizo zote Bwana tunaziweka mikononi mwako. Tunakusihi Bwana uzibariki siku hizo. Tunakusihi Bwana uzitakase siku hizo. Nguvu zako na uweza wako Bwana ukatawale. Amani yako Kristo inayopita akili zote e Bwana ikatuhifadhi. Tunawaweka mikononi mwako wagombea wote, kuanza kwa ngazi ya udiwani na hata na ubunge na hata ngazi ya urais. Bwana tunakusihi watambulishe wewe mwenyewe, na yule ambaye Bwana umemkusudia tunaomba muandae na hata apate kibali kwa Watanzania. Tunakushukuru kwamba Bwana utasimama upande wetu, na asante kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Hatutazamii kumwagika kwa damu nyingine, ni damu yako Yesu Kristo isimame ikitenda amani, ikitenda umoja, ikitenda mshikamano. Tanzania yetu iwe ya furaha, Tanzania yetu iwe ya amani, Tanzania yetu ya mafanikio. Na mbele yetu kuna msimu wa mvua e Bwana, tunaomba mvua ya kiasi, tuna mvua ambayo e Bwana italeta matunda ambayo yatakupa utukufu e Mungu, na watoto wako wa Tanzania tutafurahi na kuzalisha kwa wingi, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante baba kwa maombi mazuri. Naamini Mungu wetu sikio lake si zito hata ashindwe kusikia dua na sala zetu.
Amen.
Amen baba. Asante sana kwa neno.
Nashukuru.
Utakupatia wakati mwingine nafasi ili watu waweze kujua zaidi na zaidi huduma yako pia, lakini na kanisa lako watu walifahamu zaidi.
Amen.
Madhumuni na kusudi la kipindi chetu ni kujenga ushirikiano katika kumtangaza Kristo kwa njia ya mtandao.
Amen.
Kwa hiyo tutakapokualika tena, mtumishi wa Mungu usisite kuja.
Nashukuru sana. Nishukuru sana huduma hii ya MCC jana na leo.
TC na leo.
Mungu awabariki sana na kwa kweli awakuze kutoka utukufu kwenda utukufu. Amen.
Amen.
Na wewe pia ubarikiwe. Na kabla hujaondoka katika eneo hili, labda niseme kitu kimoja. Kama ilivyo utaratibu wa ibada za makanisa, huwa kuna kipindi ambacho washirika wao wanatoa sadaka. Ningeomba basi tutumie muda mfupi kwa wale ambao tuliopo tuweze kushiriki katika jambo hilo, katika ibada hiyo.
Ibada hiyo. Yes.
Ni ibada ya matoleo na uwepo kwa ajili ya maombezi ya matoleo pamoja na kuombea matoleo na kusiwe pamoja nasi.
Tuombea.
Asante, nashukuru.
Asante. Basi mwalimu, karibu kwa ajili ya kutuwekea wimbo wakati tukialika watu kwa ajili ya matoleo. Asante sana bwana mchungaji. Endelea kuwepo.
Nashukuru.
Asante.
Asante Pastor Mwena, usichoke, tunaendelea. Sasa ni kipindi cha matoleo kumbariki Bwana. Kwa hivyo tutapata mziki wa Allah ama vyote mwalimu wetu atakavyofanya ili kutusindikiza. Baadaye tutapata nyimbo kutoka kwa waimbaji, lakini pia tutakuwa na utambulisho wa waimbaji mbalimbali.
Baba, tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mapaji mema haya ambayo watoto wako wamekutolea kwa ajili ya kazi yako. Ubariki sasa sadaka hizi Baba, zitende kazi ya kutangaza kazi yako na ufalme wako uenee popote. Asante kwamba Bwana wewe ni mwema. Bariki kila mmoja ambaye ameshiriki baraka hizi. Wema wako Bwana uwe pamoja na watoto wako katika jina la Yesu. Amen.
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 Mchungaji, ubarikiwe kwa kipindi hiki ambacho kweli tumeguswa kwa neno pamoja na maombezi. Basi kama hutajali unaweza kuwa pamoja nasi bado tunaendelea, au unaweza kupungua hewa kidogo, yamo ndani ya uamuzi wako. Karibu sana.
Karibu sana, karibu sana. Amen. Asante kwa neno. Karibu upumzike, kazi inaendelea. Usichoke.